Afukuzwe nini, lakini niseme sasa hivi kila mtu ana haki kupata haki yake, kwa sababu elimu haina mwisho.
Mm.
Umeona bwana, akijifungua atarudi shuleni, kwamba sio watoto wakipata mimba basi wafukuzwe, wafukuzwe, nakuwa hatuwatendei haki.
Ni kweli.
Mimi naona afisa elimu ipo vizuri, na sasa hivi zaidi nchi yetu ina utandawazi. Hata rais wetu Mama Samia kila siku anasisitiza, maanake elimu haina mwisho. Watoto wakipata mimba warudi shuleni, waendelee na masomo, sio kupata mimba ndo mtu apoteze kipaji chake.
Endelee na masomo. Afukuzwe.
Umeona, sasa swala hilo sio zuri. Na kuhusu wazazi, inatakiwa tukae nao chini ili tuwaelekeze kuhusu hawa watoto wa kike, jinsi ya kuwalinda. Umeona, kwa sababu wazazi wengine nao wanahitaji elimu kukaa na watoto zao. Sio kila mzazi anakuwa na uelewa. Maisha yetu sisi kama unavyoona, utakuta mzazi shamba, mtoto nyumbani yupo peke yake, mtoto anakuwa yupo huru.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Sasa akiwa huru, basi anafanya kitu kile anachokitaka. Na wazazi wengine wazembe kuwaachia watoto zao hela za matumizi.
Kabisa.
Mtoto unamwachia unga, unamwachia mchele, mboga anapata wapi? Mkaa anapata wapi? Mwisho wa siku ndo kama haya. Kuna wazazi wengine wakati mwingine walimu ni wazembe. Kwa hiyo cha kufanya mimi nilichokuwa naomba mkuu kwamba hapa tuitishe kikao na wazazi ili tuje kuongea nao kuhusu swala hilo.
Ni kweli kabisa.
Ni sawa mkuu, hata mimi hilo naliafiki. Pia nashukuru kwa kutuletea mrejesho mzuri wa kikao chetu kilichopita.
Mwalimu Uchebe yupo wapi?
Mwalimu Chebe yupo darasani, yupo form 3A, yuko anafundisha.
Mimi ninalo walimu la kuzungumuza kupitia Maisara kupata mimba. Mimi hapa nimejifunza kitu. Hapa kuna kitu kinachonkaendelea hapa, yaani kuna kama Itasebadiland.
Mhm.
Ehe, kuna kama Merlin hapa tamthilia inaendelea. Nilichokakigundua mimi walimu kwamba hawa watoto, kwa sababu Maisara aliyekampa mimba ni mwanafunzi mwenzake. Kwa hiyo hapa nimegundua kwamba hawa watoto wanakalawelana wenyewe kwa wenyewe mchuzi. Sijui mnanielewa kwamba sisi tupo hapa shuleni, lakini hao wanafunzi kuna mambo wanayaendesha. Na haya mashamba ya miwa haya tufyeke, ndio wanako kafanyana watoto hapa.
Karibu.
Asante, habari. Nimekuja kumuulizia kijana wako Mufti, nimemkuta hapo.
Mufti kasafiri wiki ya pili sasa hapa.
Sawa, sisi kama serikali ya kijiji tunamtafuta kijana wako. Sawa, tunaomba ushirikiano wako, tushirikiane pamoja ili tumpate kijana wako, na ikisadikika, ukionekana kuna unamsaidia kijana wako kwa kumtorosha, sheria kali itafuata dhidi yako. Tumeelewana? Tunaomba ushirikiano wako. Nikutakia usiku mwema.
Haya, we mtoto, lipi limekukuta tumbo refu hivyo? Ujambo?
Sijambo mwalimu, shikamoo.
Angalia maskini ya Mungu, mtu kakupa mimba, tumbo limechongoka, hana hela, hana chochote. Bora ungenikubalia mimi mwalimu wako. Cheki mwalimu wako nifukua na chuma hii. Mwalimu mimi ndo fundi wa formula. Unajua four figure wewe? Ningekuwa nakufundisha huku four figure, huku nakufundisha nini? Mtoto ta, tu ti ta. Mimi mwalimu, we daktari, nesi. Lakini hona sasa umeshakuwa mkulima. Sasa kitakachokuponza sasa. Hali ya familia yako mimi naijua wewe mtoto. Mama yako ana hali ngumu vibaya. Huyo bwana ule alikupa hiyo mimba hiyo. Mama, mama, mama toba. Hata mnanilia ana. Hii nini? Acha. Hata chochote ana. Maskini ya Mungu kakupa ujauzito, utaulea na nani wewe? Sasa hayo ulikuwa unayatafuta ndio nilikuwa nakwambiaga. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Nipishe minyende zangu. Pisha hapo mbele. Bwana pisha.
Shoga yangu, nimesahau kukwambia. Mufti karudi.
Usiniambie. Karudi lini?
Karudi jana.
Itakuwa mamake Maisara kamrudisha. Maana yule mama mchawi wa kichini chini.
Hata mimi nahisi hivyo hivyo.
Kuna kitu atakuwa anataka kumfanya. Sio bure.
Shoga yangu, serikali haiamini uchawi. Tuliongea haya hapa, tuache hapa tusije tukasutu. Tuondoke shoga yangu.
Kweli shoga, maana tunaweza tukaongea hapa kumbe na
Usije ukayapeleka.
Shoga.
Wanaogopa.